Hali ya sitofahamu ilikumba eneo la Kisauni wakati wa swala ya Ijumaa baada ya madai kwamba kulikuwa na kundi la vijana waliokuwa mpangoni kuzua rabsha wakati wa swala ya Ijumaa ikiendelea. Kuwepo kwa maafisa wa usalama katika eneo hilo vilevile kulizua uoga. Mandhari ya ukimya na utulivu kama haya ambayo si ya kawaida yakizingira mtaa huu wa Kisauni. Baada ya vuta nivute hii, Sheikh Hassan Juma Rashid hakuwa na lake ila kusalimu amri,
Mimi sina wasiwasi, kukitulia kwamba serikali haifuatilii fuatilii nini, nitaswalisha, nitakuwa sina shaka na mtu yote, lakini mimi najiondosha kwa sababu ni mtu mzima, mimi niko na watoto. Sasa kama tena nitasumbuliwa na serikali itakuwa nini?
huku serikali ikilaumiwa kwa matukio haya.
Ni bora serikali ijadili, iwaambie watu kama SUPKEM wapate kuzungumza na vijana. Haya si mambo ya polisi na kutumia nguvu katika misikiti yetu. Tumeona Masjid Musa wamevamia na watu wakafa, innocent people wakauliwa. Hatutaki tena hii iwe repeated.
Haya yanajiri baada ya vijana kuteka nyara baadhi ya misikiti mjini Mombasa na viunga vyake na kuzua hali ya mshike mshike kati yao na maafisa wa polisi kwa kile wanachodai kuwa ni dhuluma kwa Waislamu na serikali. Mudasia Muhambe, Citizen Nipashe.